Ibada yetu hii ni ibada ya shukurani, kumwambia Mungu asante kwa matendo mengi mema uliotutendea. Nitoe nafasi ya neno la shukurani kutoka kwa mzazi, hasa wa form 1 mpaka form 4, yule aliyeandaliwa.
Kwanza namshukuru Mungu aliyetuvusha kipindi cha corona. Amen. Namshukuru sana Mungu katika hilo. Pia ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya walimu. Mungu awabariki sana vijana wetu, maana walimu na nyie pia ni watoto wetu. Mungu awabariki sana sana sana. Maana kukaa na vijana hawa wakija tu likizo, tunaomba shule ifungue. Kwa Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mno. Hatuna neno zuri ila Mungu tu awakumbuke kwenye maisha yenu. Tunamshukuru sana, tunakushukuru mama kwa uongozi mzima wa shule hii. Watoto wetu wanabadilika. Wamekuwa vijana wazuri, wamekuwa vijana pia wanaomtukuza Mungu. Jambo la kumtukuza Mungu wanamshukuru sana Mungu. Wamejua hata kuomba. Wakija hapa sasa tuombe, namshukuru sana. Namshukuru sana Mungu wapendwa. Namshukuru sana hata kwa mabadiliko tu ya elimu. Pia namshukuru sana Mungu. Mungu awabariki sana sana sana. Sina neno lingine zuri ila mbarikiwe. Tunaendelea kuwaita, maana tunaendelea kuzaa. Bado pamoja tumezeeka lakini tunaendelea kuzaa. Tunaleta vijana wengine. Mungu awabariki sana.
Mimi ni mzazi wa mwanafunzi wa form 1, kwa hiyo bado ndo napata experience. Lakini kwa namna mwenendo tuliopokea ambao tumeupata wa matokeo ya form 2 na form 4, kwa kweli imetutia moyo na tumefarijika sana kwamba hatujapotea, hatujakosea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na pia tunaombea wazazi wa walimu wote ambao wanatulelea watoto wetu. Tunaombea Mungu aendelee kuwapa afya njema, muendelee kutunzia watoto kwa sababu muda mwingi sana nyinyi ndio mko nao kuliko sisi. Kwa hiyo Mungu awabariki na awasaidie, na pia wanafunzi ambao mko hapa muangalie trend inapokwenda, wenzenu wamefaulu na nyinyi sasa mnakamata njia ile ile. Asante.
Lakini mwisho wa siku ametenda muujiza, tumepata matokeo mazuri na namshukuru Mungu.
Amen.